Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mchungaji anakusalimia. Amesema nini? Amepokea hiyo salamu? Au anataka kuuliza salamu hiyo ni ya namna gani? Ni ya kusalimia. Ni mshukuru Mungu kwa siku hii ya leo aliyotujalia neema ya kipekee, na katika siku hii tunamshukuru Mungu kwamba mbele yetu tuna siku ya Mikaeli na watoto. Niwakaribishe katika siku hiyo ambayo tutakuwa na guest speaker au mnenaji mgeni, na nishukuru Mungu kwa ajili ya idara ya watoto ambayo uongozi wake unaendelea kujiandaa, na tunawaona watoto wetu tukimwamini Mungu. Pia Jumapili ijayo itakuwa ni siku ya baraka. Bwana asifiwe. Tumeambiwa na mleta matangazo wa leo kwamba tutakuwa na uzinduzi wa kitabu cha watoto. Mzazi jipange kutoa sadaka ya kitabu hicho. Hatutasema unanunua, isipokuwa tutakuwa tukitoa sadaka ya kitabu hicho, na upatikanaji wake umepatikana kwa njia ya sadaka. Kwa hivyo tujipange kwa ajili ya siku hiyo. Jumapili iliyopita tuliwajulisha tungeenda kumsindikiza mwenzetu baba mchungaji na baba askofu Chedieli Sendoro. Tulienda na tulikuwa na wakati mzuri wa furaha na huzuni, na katika yote Bwana aliinuliwa. Kwa hivyo ndugu Paulo aliongozwa na Mungu kutupeleka vizuri, tukakutana na mtumishi wa Mungu pia huko, mwenyekiti kamati ya fedha na mkewe ndugu Mlaki, tukawa na mama Omari. Mama anapenda kukaa hapa, mama Omari, Beatrice Omari, tukawa na mama mchungaji Masala Kulangwa na pia mchungaji Restituta, lakini tulikuwa na mlezi wetu wa chaplains Baba Askofu Sostenes. Basi tunamshukuru Mungu. Kama kuna mtu sikumuona alikuwa huko, tukutane baada ya ibada uniulize hivi, kwani wewe hukuniona? Mchungaji Buchwechwe sitasema. Si kwamba simkumbuki, yeye ni mchungaji kutoka Karagwe, ila sasa anatumika Mwanga, kwa hivyo ni mchungaji wa huko. Ila ukitaka kusema niseme kivingine, tumewahi kuwa naye hapa. Amen. Amen. Basi ninapenda kuwapongeza sana wazazi ambao miaka mingi mmekuwa mkizunguka watoto wakimaliza darasa la 7, hao wanakwenda kutafuta shule, na mimi nimeonja juzi. Sasa mimi nilienda kivingine, nilienda tu kama nilivyokuwa, lakini nilipofika nikaona wengine wanavyoshuka kwenye magari yao, wanashuka na mikeka, wanashuka na magodoro, wanashuka na vyungu vya kisasa, zile hotpot. Sasa kumbe mimi nilikuwa nimeenda kiaina. Hey, mambo yalikuwa kwangu. Sasa Jumatano nitaenda tena, nimeanza kujipanga. Bwana asifiwe. Sasa Profesa Mtembe, hayo makofi usije tu kwa sababu ya chapati nitakazobeba. Lakini issue ni hii. Tukiwa kule na Mheshimiwa Elia, tumesubiri, wamefanya mtihani na sasa tunakwenda kupokea matokeo. Tukiwa tunatembea hapo, nikasikia na Elia akasikia. Baada ya kusikia, baadaye akaniuliza, "Dadi, umesikia hiyo?" Mzazi mmoja anamwambia mwanae kwamba kama mtihani huu utafeli, mafuta ya gari tuliyotumia kuja huku utayalipa. Ai, ilikuwa ni karaha kusikia tu neno kama hilo, hata kama Kiswahili cha kileo amesotea kiasi gani hiyo pesa. Mtoto wako wa kuzaa au unalea, mnakwenda kupokea matokeo na kuna mambo yaliyoendelea mahali pale. Kuna nini ambacho na link kwenye jambo hili? Wiki lijalo ni wiki ya aina yake kwetu, ni wiki ya Mikaeli na watoto. Na kwa mwezi huu tumekuwa na series au mfululizo wa mafundisho juu ya malezi, namna ya kuinua hivi. Tumejitahidi kwa kuongozwa na Mungu tulete mafundisho juu ya kanisa au kwa kanisa la Mungu. Na mkumbuke nilifundisha, baadaye mchungaji Mshani, baadaye mchungaji Restituta, na hata wiki jana tukawa na ndugu Kakande, Leonard Kakande akazungumza juu ya kusimama kwenye nafasi yako. Kwa sababu wiki lijalo ndo itakuwa hitimisho in a way kwa mafundisho juu ya malezi kwa wakati kama huu, leo tupige hatua nyingine kwenda kutazama mimi na wewe, kanisa la Mungu, juu ya kitu kinachozungumzia juu ya familia. Na leo nitazungumza kitu hiki kinachosema namna ya kutengeneza familia yenye thamani, au how you can enhance mambo ambayo yataweza kutengeneza familia yenye thamani. Kwa namna ambavyo Mungu atatusaidia, kuna namna unaweza ukatengeneza watoto wenye thamani pia. Unaweza ukatengeneza watoto ambao thamani yao, maisha yao, lakini sio watoto tu, mke, mme. Kwa hivyo mazingira tutakayoyapitia, kuna case study ambayo tutaiona kwenye Biblia, Samueli wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 12. Kuna mahali pale maneno au kuna maneno hapa tutakayoyapata, tutakayoyasoma na yatatusaidia namna ambavyo sisi kanisa tunaweza tukatengeneza familia yenye thamani. Na hii ninayozungumzia, ukweli ni kwamba ni katika mtazamo wa kibiblia ninayozungumzia. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani. Nyama ilipokuwa katika kutokota, Naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni na birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akawaambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, ila hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokwea pamoja na mmewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli akambariki Elikana na mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo aliloazimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema, mnaowakosesha watu kwa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Mstari wa 29 na 30. Kwa nini basi mnapiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu? Ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wananiheshimu, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuunganisha mistari hii tuliyoisoma, tuunganishe habari ya ndugu aliyetunukiwa, aliyebarikiwa hekima.
Na dunia ya wakati ule mpaka leo tunaendelea kukiri ya kwamba ilikuweko hekima kwa ndugu huyu. Mithali 23 ule mstari wa 12 na kuendelea hadi 23, Mithali 23 12 hadi 23 inasema, elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho, tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Mwanangu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi. Naam, moyo wangu. Naam, viuno vyangu vitafurahi, midomo yako inenapo maneno mema. Moyo wako usiwahusudu wenye dhambi, bali mche Bwana mchana kutwa. Maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema. Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepevu na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Inunue kweli, wala usiiuze. Naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunapotaka kuitengeneza nyumba yenye thamani, tunaangalia maisha ya wenzetu waliotutangulia, na nimesema case study au mahali tunapoweza kuchukua leo na kuunganisha mazingira mengine. Ndugu mmoja aliyeitwa Eli. Eli mchungaji mwenzangu, kuhani mwenzangu, katika kuchunga kwake inawezekana upako ulikuweko kabisa, akiendelea kutumika nyumbani mwa Bwana, jamii inamkubali, lakini katika kukubaliwa akihudumu, umri uliendelea. Biblia inatuambia kuna mahali macho yake hakuweza kuona vizuri, lakini pia mwili wake ulikuwa hauna nguvu. Na sasa shughuli za hekaluni inawezekana hakuzifanya ipasavyo, lakini tunakutana na habari ya familia yake, watoto. Mimi sielewi kwa nini wamewekwa wawili mahali hapa, hatuambiwi juu ya watoto wengine katika mazingira haya, lakini tunakutana na watoto wawili, Finehas na yule mwingine anaitwa Hofni. Watoto hawa Biblia inatuambia ule mstari wa 12 umeanza kwa neno gumu sana. Inasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu. Walikuwa watu wasiofaa kitu. Ndugu zangu, hii siyo habari unayoweza kuifurahia kuisikia kwenye familia yako au yangu. Lakini Eli kama kuhani akiwa anaendelea na huduma, tunaona habari na picha mpaka Biblia kuweka hivi, watu wamekwisha kushuhudia wale watu, maana tumeambiwa walichokuwa kikifanya, kwamba watu walipokwenda kutoa sadaka, watu walipokwenda kumlingana Bwana, wako kwenye maombi ya kufunga hekaluni, wao kazi yao wale vijana na kutunisha misuli yao, walikuwa na kazi moja ya kutafuta wale akina mama waliokuja ibadani, Kuwakamata na kuwabaka na kuwafanyia hiana katika maisha yao. Kingine, zile sadaka za vyakula zilizokuwa zikitolewa, hasa nyama zilizochomwa, wao walivamia na wakachukua kwa nguvu na walikula. Biblia imeweka neno mahali gumu kabisa, inasema kuna namna ambavyo walikuwa wakifanya kunenepesha tu mili yao. Bwana asifiwe. Finehas na Hofni wako kwenye nyumba ya kikuhani, wako kwenye nyumba ya kiongozi wa kiroho, lakini maisha walioishi wanaondoa thamani ya nyumba hii, wanaipaka uchafu, wanaichafua, wanaiwekea kasoro. Na maisha yao ya hawa vijana waliona nguvu zao wanaweza wakaendelea kufanya walichokuwa wakifanya, lakini kumbe mbele za Mungu kulikuwa na hasira iliyotengenezeka katikati ya moyo wa Mungu. Kwa huyu Mungu alikuwa amekasirishwa na maisha ya Hofni na Finehas. Kwa hivyo eneo la kwanza tunaloliona kwa huyu Eli na familia yake, watoto wake wanaripotiwa kuwa watoto wasiofaa kitu. Lakini liko jambo jingine katika ule mstari wa 25 ya sura ya pili, neno ambalo tunaliona mahali pale linasema hivi, mtu mmoja akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana ni nani atakayemtetea? Huyu ni Eli anazungumza na watoto wake. Ule mstari au huu mstari unavyoendelea unasema hivi, lakini, however, lakini hawakusikia sauti ya baba yao. Hawakusikia sauti ya baba yao. Kwa sababu ya nyumba ya Bwana kunajisika, kwa sababu ya nyumba ya Bwana kuchafuka, na waliochafua ni Finehas na Hofni. Mungu alikuwa ameshatoa hukumu tayari, na hukumu ilikuwa hii. Inasema ya kwamba kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kuna contrast hapa. Hofni na Finehas, lakini pia kuna Samueli. Biblia inasema naye mtoto Samueli akazidi kukua. Kwa hivyo kuna familia mbili mahali hapa, familia ya Elikana na Hana na mtoto wao Samueli, na wale watoto wengine wametajwa mahali pale, lakini huku kuna familia ya Eli. Ndugu zangu, tusikie jambo hili. Tunatamani kupandisha, tunatamani kutengeneza familia yenye thamani mbele za Mungu. Eli ametumika, ana watoto wake. Hatujaambiwa juu ya mke ana nafasi gani kwenye maisha ya watoto Finehasi na Hofni, lakini upande huu tumeambiwa Hana ambaye hakuwa na watoto mwanzoni, lakini Bwana akafungua tumbo la Hana akawabariki watoto waliotoka katika tumbo la Hana, mmoja wao alikuwa Samueli. Sasa ndugu zangu, sikia, watoto wa Eli walikuwa wamekazana kuvuruga CV yao.
Lakini mtoto wa Elikana na Hana naye alikuwa amekazana kutengeneza CV yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna watoto wanaoleta image mbaya kwenye familia, lakini kuna watoto wengine wanaoleta image nzuri kwenye familia. Familia zingine katika Biblia zinaripotiwa watoto wanaweza kuwa wazuri, lakini wazazi wakawa wabaya, au mke akawa mbaya, au mme akawa mbaya. Na mazingira tunayoyaona mahali hapa, ndugu zangu, ni kwamba watoto hawa hawakusikia sauti ya baba yao. Tunapoelekea Mikaeli na watoto, familia zetu, wazazi, walezi, kanisa, familia zetu, kunapofanywa tathmini, tunapoangalia maisha yetu, je, kuna watoto wanaofaa au wasiofaa? Tunapoliangalia jambo hili, je, kuna watoto wanaosikia sauti ya wazazi au tuna watoto ambao wanaweza wakajiamlia matokeo yake kuichafua nyumba na ikakosa thamani? Jambo jingine la tatu katika case study yetu mahali hapa, ndugu zangu, naomba tujitafakari, tujitathmini. Ule mstari wa 29b tunakutana na wazazi wengine tulioko leo katika dunia ya leo. Mstari wa 29b inasema hivi, acha tusome mstari wote. Kwa nini basi munaipiga teke madhabahu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu? Huyu ni Mungu ambaye sauti yake inasikika kwa Eli na uzao wake. Anazungumza maneno mahali pale sasa, anasema hivi, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Mpate, anasema ukawaheshimu wanao. Ndugu zangu, kuna kitu mahali hapa. Kama familia, swali la kujiuliza, wazazi, walezi, je, ni katika kiwango kipi leo tumekoseshwa na watoto wetu kwa sababu ya kuwaheshimu, kwa sababu ya kusikiliza kila kitu anachokizungumza mtoto na kukiona kuwa kiko sawa? Eli anakutana na fimbo ya Bwana ambayo imesababishwa na watoto, na hapa tunaambiwa ukawaheshimu watoto wako, ukawaheshimu wanao kuliko mimi. Huyu anayezungumza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira tuliyo nayo katika malezi, katika maisha, katika uchaji wa kimungu, tunahitaji kujitazama. Leo katika mazingira tuliyo nayo, wazazi wengi tumeharibu CV za watoto wetu in the name of kuwalembalemba, kuwatengeneza, kuwasikiliza kwa kila kitu. Kumbe tunaharibu CV zao, huku mtoto Samueli anatengenezwa CV yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na watoto wengi hapa chuo kikuu. Unapomwambia kitu mtoto wa Kikristo anakutazama, anakuambia sasa wewe pastor, mind your business. Lakini unakutana na mtoto mwingine ambaye hata sio Mkristo, anakusikiliza kwa adabu zote. Na niseme hivi, Wako wengine watoto waliotengenezewa mazingira hayo kutoka kwenye familia. Baba mama anasikiliza, anatii, anakubali kila kitu atakachokisema mtoto. Kumbe ni uharibifu ambao tunaweza tukawa tunajitengenezea. Mungu anamwambia Eli, uliwaheshimu wanao ukaacha kuangalia sadaka, ambapo mimi Mungu ninakwenda kukutana na watu. Hapo ndipo nimeweka agano. Wanawake wakija, wanao wanawabaka, sadaka wanazichezea. CV za watoto wa Eli zilikuwa zimeharibika. Samueli CV yake ilikuwa inapambika, inaendelea kutengenezeka. The question is, watoto wako umewatengenezea CV nzuri au umeharibu CV zao? Hebu nisaidie kuuliza huyo mzazi au uliyekaa naye, maana nikija kwako huko mimi anaweza avute kanzu yangu, lakini wewe uliye karibu naye muulize, umetengeneza CV za watu au umeharibu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, Eli alipita kwenye wakati mgumu. Unajua nini kilichotokea? Laana ya Bwana ilipopita, mkono wa Bwana ulipopita, Mungu alikuwa ameachilia kifo, na walipokwenda kupigana watoto wa Eli walikufa. Na Eli aliposikia shock ikamtandika, akaanguka, akafa, na yeye baba wa watu. Familia tunayotamani iwe ya thamani ni watoto wanaoweza wakasikia sauti ya Mungu inayoweza kupitia kwa wazazi wao. Sulemani amezungumza, sikiliza mafundisho, maarifa mwanangu, sikiliza mafundisho ya baba yako. Anasema usimdharau baba yako wala mama yako. Amezungumza maneno haya. Ndugu zangu, nataka kusema hivi, kama wako watoto tuliowatengenezea CV mbaya leo, wazazi Mungu atusaidie na aturehemu. Lakini pia watoto tulioko hapa tumewatengenezea CV mbaya wazazi wetu. Hey, yani huyu mtoto wa fulani, wazazi wamekazana, tumekazana kuja madhabahuni, tuko kwenye kwaya, tuko kwenye baraza, tuko mahali tunamtumikia Mungu, kazini tunaendelea, lakini kuna watoto ambao CV zao wanaharibu na jina la wazazi nalo linakuwa affected. Acha niseme, Hofni na Finehasi ni wao walikuwa wanafanya, lakini watu walipoanza kuzungumza wakasema Eli, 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 Eli. Mungu umetupa kuhani gani huyu? Umetupa mtu wa namna gani? Nisikilize, wewe ni kuhani. Jumapili tu iliyopita tuliambiwa. Bwana asifiwe. Mimi na wewe ni makuhani. Kwa hivyo tuangalie familia zetu, tunatengeneza uthamani wa namna gani? Tunatakiwa tu enhance value ya familia zetu ili watu wanaposikia, wanapoona Mungu atukuzwe katika familia zetu. Tunapozungumza mambo haya katika kuyatazama familia hii, ili Mungu atukuzwe na ainuliwe katika familia zetu, mapendekezo ya mambo kadhaa nataka kuyasema hivi. Katika kulea watoto wawe watakatifu, watembee katika njia ya Mungu, kunahitajika kitu kinaitwa critical thinking skills ambazo zimejengwa katika msingi wa kibiblia. Training your kids in righteousness entails critical thinking skills grounded in biblical truth. Sasa hatuwezi tukaenda nje ya neno la Mungu kwa sababu hiyo ndiyo manyo yetu. Na mzazi yeyote anayelijua neno atasimamia mtoto wake, familia yake, maisha yake Jumapili fulani mchungaji Restituta alizungumza juu ya familia hata ibada. Je, neno la Mungu lina nafasi gani katikati ya ile familia? Unakuta kama mtoto ndiye anayeamua kwa falsafa yake aliyojiwekea ambayo iko contrary na neno la Mungu. Sikiliza mzazi, sikiliza mlezi, kuna mahali unajitengenezea mambo ambayo yatakukosti. Eli alikuwepo akihubiri, anahubiri injili motomoto, anafungua Torati, anasoma, anaenda kwenye mahali patakatifu pa patakatifu, anafanya yote hayo. Lakini kumbe kule nilipokuwa nikifuatilia hii, nimekutana na commentators kadhaa wamezungumza jambo hili kwa undani, wakasema kumbe lile swali alilokuwa anauliza Eli watoto wake lilikuwa ni swali la kama kutupaka keki mdomoni, lakini kumbe huko alikuwa amefeli kulea hawa watoto. Yaani aliuliza tu swali hilo, alizungumza kwa namna kama vile anakemea, kumbe alikuwa amechelewa. Hapa alikuwa anazungumza, ndio katika uzee inawezekana hata anapozungumza nao wanamwangalia tu mzee amelala, maana hata kuona vizuri sasa alikuwa haoni. Inawezekana kwa tabia ya watoto hawa ingekuwa lugha ya leo asema izee dingi no noma, yuko hapo kajilalia anaongea Hofni Finehas, ninayo yasikia si mazuri. Je, umkosee Mungu usamehewe? Amini, ukimkosea mwanadamu anaweza akakusamehe. Ukimkosea Mungu, kuna lugha aliyoitumia mahali pale. Kwa hivyo watafiti wameonyesha Eli pamoja na kuwa kiongozi aliyetumika mahali patakatifu pa patakatifu, kuna mahali alifail kutengeneza nyumba yenye thamani, kwa sababu alisikiliza watoto wake, aliheshimu watoto wake. Na hii inatusababishia watoto wetu kuwa miungu. Mungu akiona zawadi aliyokupa ni muungu, basi ujue umeshahama kuabudu Mungu, unaabudu huyo mtoto, unaabudu huyo baba, unaabudu huyo mama ambaye Mungu alikupatia. Kanisa sikilizeni, kanisa tusikie. Tunapokazana kuharibu CV za watoto, za familia, kuna familia zingine zinakazana kutengeneza CV zao, hata kwenye serikali au kwenye kuajiriwa popote. Waajiri mlioko hapa mtakubaliana na mimi, ukiona mtu anakazana kuvuruga CV yake hapo, badala ya kuweka milioni 50 anakuwekea milioni 500, na wewe ndo unapata loss, ujue anakuharibia CV. Unapoona mfanyakazi ni mtoro, mchelewaji, hawezi akasikiliza mwajiri wake, ujue huyo anavuruga CV. Ukiona huko Chamwino kuna mambo yanaendelea endelea, kuna mahali wengine wanajivurugia CV. Lakini saa zingine, acha nikwambie, tuko duniani, kuna wale waongo waongo, saa zingine wanapeleka maneno na kupeleka na haya wakati mwingine wengine tunaathiriwa, yanatukuta kwa sababu ya wivu wa watu. Lakini kuna watu wanaojivurugia CV. Wewe umeambiwa kwenye shirika letu lazima tuwe wasafi, halafu wewe ni mchafu, unatengeneza CV. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, nataka kuuliza, je, kwenye familia zetu watoto wanaweza wakasikia sauti zetu kama wazazi za kukemea, za kuelekeza, na wakajua ya kwamba sauti ya baba mama imesikika? Au tunawaheshimu leo, au tunawatukuza Eli alikutana nayo baada ya kuheshimu wazazi wake na kushindwa kusimamia mahali alipotakiwa kusimamia. Mungu alimuinua Samueli katikati ya familia iliyokuwa na adha, iliyokuwa na uhitaji wa watoto, na kuna watoto ambao walikuwa wanavuruga. Na katika historia ya Israel ni kwamba Mungu alikuwa ameona kuna nafasi ambayo mtu anahitajika wa kutumika, na kuna mtu alikuwa anavuruga nafasi aliyonayo. Hesabu ya Mungu ni rahisi mno. Hesabu ya Mungu ni rahisi mno. Hata mimi nikivuruga hapa CCT kesho CCT nawezi kawa na mchungaji kiongozi mwingine. Can you hear me? Unaweza ukanisikia? Kwa hivyo hesabu ya Mungu ni rahisi. Ni rahisi. Anachotamani Mungu tutembee katika kusudi ambalo yeye amekusudia. Tunapokwenda kusherekea juu ya Mikaeli na watoto, hivi inamaanisha nini? Kweli Mungu ametubariki malaika na watoto, mahusiano na nini? Acha nikwambie, lazima tutengeneze nyumba yenye thamani. Baba na mama, kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Na mimi nataka kujiuliza na najiuliza, mke wa Eli hajasemwa mahali hapa. I wish media ya CCT UDSM iende ikamuinterview Mama Mrs. Eli, una maoni gani juu ya watoto wako hawa, juu ya maisha haya? Inawezekana angeweza kueleza, angeweza kusema, maana kwa wanasaikolojia juu ya mahusiano ya wazazi na watoto, wengine wanakubaliana ya kwamba watoto wa kiume wanasikiliza, wanafurahia kuwa na baba na mama. Watoto wa kike wanafurahia na kusikiliza baba. Hii haimaanishi migawanyiko, lakini kuna namna yake ya mahusiano. Sasa mke wa Eli angesema nini kwa watu au watoto wake? Inawezekana Mrs. Eli angesema, mwandishi wa habari, mimi sielewi, huwa ninawaombea wanangu, ninawashauri, lakini saa zingine nimestukia tu, siwezi nikaruhusiwa kuingia chumbani, siwezi nikaruhusiwa kukagua simu, siwezi nikaruhusiwa kuuliza marafiki, siwezi. Si tuna wazazi wa namna hiyo leo? Tunaheshimu watoto, tunakubali kila kitu, badala ya kushauri na kuonya. Kuna mahali Biblia imetoa neno kali kabisa, yaani hizo nyama na sadaka, kumbe walikuwa wanajinenepesha tu. Mungu atusaidie kwamba hii inatoa picha ya yani kuvuruga sadaka iliyokuwa ikitolewa mahali pale. Nina pendekezo la mambo haya ya kufanya, ndugu zangu, tunapoitazama familia, hata familia yako, wazazi, ili tuweze kuwa na nyumba ambayo itaweza kuwa na thamani. Hata Yoshua naye amegusia mahali juu ya familia ambayo anaweza kaisimamia. Mzazi yeyote anashauriwa kutokuwa na dharau kwa uzao wake. Dharau. Dharau. Mimi mungeniuliza huyu mtu tuliyemsikia mtoto wake anaenda kupokea matokeo kwamba mafuta tuliyotumia kama umefeli huu mtihani mafuta utayalipa. Yani ni dharau. Dharau. Mwingine anaweza kaleta perspective yake. Sawa?
Mwingine anaweza kaleta perspective yake katika hili na akawa sahihi kabisa, lakini upande fulani mimi naona mzazi huyu anadharau, na tuna wazazi wengi ambao unakuta anadharau watoto. Lakini jambo jingine sio kudharau tu, kutelekeza. Kutelekeza, you neglect, unatelekeza. Haujui maisha ya mtoto, haujui maisha na maamuzi anayoyafanya kule nje, anafanya nini, unatelekeza. Kuna wazazi tulio nao wa namna hii. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinaitwa kupuuza. You ignore. Si ameshakuwa, si ana mambo yake, ni mtu zaidi ya miaka 18. Acha nikwambie, hata kama una miaka 70 leo, wewe ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitoe mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto Agnes Njabiri. Huyu mama akifika mahali ana wazazi wake, si ndio? Hata kama wametangulia au wapo, ni mtoto. Ninaona wazee, wewe ni mtoto, mimi ni mtoto, kila mmoja ni mtoto. Sasa watoto wetu tulionao hawa ambao ni watoto pasei, lazima tusipuuze kila kitu ambacho wanaendelea navyo. Kuna mambo ambayo tutapuuza leo yatakuja kupaka matope nyumba iliyotakiwa kuwa nyumba ya thamani ya Kikristo. Tusipuuze mambo ya watoto, tusipuuze. They have their activities, mambo hayo tusipuuze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini liko jambo jingine ambalo litatengeneza nyumba hii kuwa ya thamani kwetu sisi walezi na wazazi. Tuepuke adhabu kali za mara kwa mara. Unakuta mzazi kwa hasira alizo nazo hazipimiki kwa kosa alilofanya mtoto. Mtoto katika kuadhibiwa kwake, namna ambavyo anaadhibiwa, mtoto anatengeneza mazingira ya woga au hata kujihami na kujilinda kwa huyu mzazi au wazazi. Kinachotokea ni kwa sababu mtoto ameona huyu ni adui, kwa sababu kumbukeni, ninasimamia, niko kwenye lile neno la usimnyime mtoto mapigo, but how? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mzazi mmoja kule kwenye premarital counseling tunapoandaana, kuna mahali tunasema when you are communicating na partner wako, usiruhusu emotional distress. Stress imegawanywa kwenye maeneo mawili, eustress na distress. U ni positive na distress ni negative. Sasa unakuta mtu anazungumza na mtoto na mwenzi wake, anakusanya hasira za bosi wake kule UDSM au sijui wapi kwingine huko unakofanya, si ndio? Bwana asifiwe. Anakusanya hasira za bosi wake au mfanyakazi mwenzake, anapokuja kuwasiliana na mwenzi wake, matokeo yake hakuna mawasiliano isipokuwa ni kuwakiana. Wako wazazi wameua watoto wao wa kuzaa na leo wanafika kwenye makaburi Wengine walidanganya alikufa kwa ajali, kumbe alitandika kibao bandama, sijui vitu gani huko vikapasuka. Na wengine wengi wameua watoto wako, wameua kwa sababu ya adhabu za mara kwa mara na zisizo na mpangilio. Avoid this kind of repeatedly punishment. Sio punishment tu, harshly. Haleluya. Ashukuriwe Mungu, Dar es Salaam hakuna watu wazazi wa namna hiyo wanayoweza wakaadhibu watoto wao kwa namna hiyo. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie hongera, maana Dar es Salaam hakuna. Ameukubali huo mkono? Bwana asifiwe. Basi tuseme okay, tukubali Dar es Salaam wapo, lakini sio CCT. Haleluya. Lakini jambo jingine ninapomaliza niseme, epuka kuonesha kutokea mwanzo mtazamo, wewe kama mzazi, mtazamo ulio hasi juu ya kumuona mtoto wako hawezi, mpumbavu, yani ni moja ya mastupidi huku duniani. Yani kutokea tu mwanzo, mtoto mwenyewe, mtoto. Kuna watoto tokea mwanzo CV zao zimevurugwa na wazazi. Watoto wanaposimama self esteem yake iko hovyo kabisa, kwa sababu akisimama tu jinga, stupid, sijui nini, lione, hey. Paka kuna watu wameambia miguu kama libaba lako, kichwa kama mama, sijui nini. Acha ni kwa na haya matusi maneno haya yanatoka kwa Wakristo kabisa, yanatoka kwa Wakristo. Acha nikwambie, mtoto anapoona toka mwanzo wazazi ni kama vile mnapozungumza ni kama mlishamwigino, sasa huyu naye tutafanya nini? Tutafanya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kulinda heshima ya ethics za kwenye therapeutic room, lakini mahali fulani nilikutana na mtu form darasa la 7, wazazi wake wamemkatia tamaa kwamba hawezi akafaulu. Hawezi akafaulu. Kwa hivyo wakakazana kusomesha watoto wengine, lakini mtoto huyu akawa neglected. Yeye ndiye aliyekuja kufaulu kwa kiwango kikubwa zaidi ya wale wengine. Wakasema ngoja basi tuone sekondari. Kweli sekondari, sekondari, sekondari. Ngoja tuone. Wakaendelea sekondari, alipofika O level akafanya vizuri vizuri na vizuri. Wakasema ni kama tunadharau mtu ambaye lakini hakuna mahali atakapokwenda. A level atafanya nini huyu? Wakampa nafasi akaenda A level. Acha nikwambie, A level akaibuka na wani ya kiwango cha juu, akaletwa chuo kimoja kinaitwa UDSM, University of Dar es Salaam. Akawa mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo mtu wakasema, kama ameenda chuo kikuu basi inawezekana, lakini hata hatuna chochote na yeye, hata hatuoni kitu chochote. Huyu mtu amemaliza masomo yake hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na Mungu akipenda ataoa miaka ijayo au muda fulani, mtu aliyedharauliwa na wazazi.
Kuna watu huku tunadharau watoto wetu, yani kutokea tu mwanzo tunaona huyu kiwango chake. Na kuna watu wengine tunafika mahali tunafanya vitu ambavyo Mungu anatushangaa. Sikiliza, Mungu atusaidie. Acha nikwambie jambo hili, maana nitakusaidia. Epuka kubembeleza kunakoleta picha mbaya au kunakovuruga CV ya mtoto. Lakini pia unashauriwa mzazi, unapopata nafasi, tumia nafasi ya kumshika mkono mtoto, kama ni kumuhagi, kama ni kumshika. Kuna wakati nishawahi kuleta mambo ya kisaikolojia mahali hapa, ninavyokumbuka wanasaikolojia wanasema ile touch ya mzazi. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa mwanangu saizi amesema ndio, naomba usimame. Hata kama mwinjilisti anatuangalia kwa mtandao. Bwana asifiwe. Ile touch ya mzazi kwa mtoto, wanasayansi na wanasaikolojia wanakubaliana, yani ile touch ya mzazi anapoguswa mtoto namna hii, hizo neurotransmitters zinakubali na kupeleka ujumbe kila kona mpaka kwenye makucha, zinasema baba, mama ni huyu hapa, ameonyesha upendo, anajali. Acha nikwambie wazazi, how many times tuna muda wa kufanya hivyo kwa watoto wetu? Haya mambo tukiyafanya yanatengeneza nyumba yenye thamani. Mwanangu, naomba ukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini leo tuna kizazi, mtu akija kupaki na gari lake, unajua huyo yuko busy, mmeshatengeneza, yuko namna hii. Akishamaliza namna hiyo, kwenda kusalimiana na kitanda. Akiamka asubuhi, kama wenye jogging, kama wenye kula saa 10 alfajiri, sijui na nini, hao watoto hawajaamka tayari amekwisha kwenda. Lini mtoto amekutana na affection, love au touching ambaye anaweza akasema leo nina baba, nina mama, tunajisikia. Badala yake kuna vijamaa vinawamendea kuwagusagusa. Hebu sema vijamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Nataka kukuaga kwa kusema jingine litakalo kusaidia kutengeneza nyumba ya thamani. Kuna kitu ambacho unatakiwa ukiogope na ukikwepe, overprotect or overprotection. Yaani unamwangalia mtoto kana kwamba wewe ndiyo Mungu. Iwe anakula, unataka umpimie chakula ambacho wewe akili yako ndiyo inayokula, lakini mpaka kuna wengine wamekwama na afya kwa sababu usile sana, amekwambia hataki kula sana, au ni shida yako tu. Jaribu kumpima mara ya kwanza, mpe, mjazie hata rundo liwe huko, halafu ujaribu kuangalia, unaangalia huyu mtu kweli akipewa. Ukiona rundo la chakula limeshughulikiwa na katoto, okay, fanya mara ya pili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sasa wewe spuni 2, 5, umetosha. Usituumizie watoto, usituumizie mme, usituumizie mke. Haleluya. Uchoyo wako tusumbue. Mpe mtoto chakula ale, mpe mme chakula ale, mpe mke chakula ale, ipe familia chakula ile. Haleluya. Sasa ile overprotection unakuta hata kwenda chooni mtoto yuko uko sawa. Hey, Wasukuma wakiwa na shangaa wanasema agaya.
Yani hivi ni nini hiki? Vipi? Sijui mpaka unataka ujue sasa ndo kumetoka huko vimemaliza. Hapana, kuna mahali pengine hiyo freedom akiwa nayo ukikuta huko amechafua mara unajua okay, kumbe inakuwa hivi. Lakini kuna ile overprotection. Unakuta yani hata dakika moja hataki, kama ni mlango asifungue yeye, kuna dada kaka wakazi fungua. Yani hata Samia sio hivyo jamani. Wewe watoto wako hata kama ni dhahabu, ni vitu vimetengenezwa na Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Je, umeshiriki kutengeneza CV ya wanao au umevuruga? Umeshiriki kutengeneza CV ya wazazi wako au kutengeneza vizuri au kuvuruga? Tusimame tuombe. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, mtu za tena utuondolea, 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 utuondolea. Ni wazazi wangapi tumehusika kuvuruga maisha ya watoto wetu? Watoto mlioko hapa mnaosikia na wewe uliyefuatilia somo hili, ni mara ngapi tumehusika kuchafua image, sifa, CV za wazazi wetu? Kanisa, wewe ambaye ni mwana CCT na usiye mwana CCT, mtu yeyote, mara ngapi umehusika kuchafua kanisa lako? Twende mbele za Bwana kwa toba. Mimi kama mchungaji, wewe kama mzazi, mimi kama mzazi, tumwambie Bwana atusamehe, aturehemu. Wewe kama mtoto, tubu kwa ajili ya wazazi, tubu kwa ajili ya watoto, tubu kwa ajili ya kila mmoja. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mimi kama James nimeshiriki kuvuruga CV za wanangu, za mke wangu na hata familia yangu kwa ujumla. Lakini pia nimeshiriki kuvuruga CV ya kanisa langu. Mungu unisamehe, unitakase. Ninatubu kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Ninatubu pia kwa ajili ya baba huyu. Ninatubu kwa ajili ya mama huyu ambaye CV ya watoto wake imeharibika kwa sababu yake yeye mwenyewe. Mungu wa mbinguni hakusimama kwenye nafasi yake. Watoto pia hawakuielewa sauti ya baba wala mama. Mungu, tunakuja mbele zako, uturehemu e Bwana. Ututakase Mungu wa mbinguni, kama familia, kama kanisa. Wako watoto wetu leo ni mashoga, walevi, wezi, wanakimbia shule kwa sababu tuna michango ya maisha yao. Wako wazazi wanapitia kwenye wakati mgumu. Wako wazazi wamekwisha kuondoka duniani kwa sababu yetu sisi watoto. Mungu, ninaomba rehema. Mungu, ninatubu, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ghadhabu yako Bwana ulioisimamisha kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia hii, Bwana, damu yako Yesu isimame.
Damu yako Yesu isimame katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako. Baba, ninaomba neema yako. Baba, ninaomba neema yako. Baba, ninaomba rehema zako katika maisha yetu. Baba, ninaomba rehema zako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwingi wa huruma. Ututakase, utusafishe kwa damu yako. Na Mungu wa mbinguni, uponye kanisa lako, uponye familia zetu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kanisa la Mungu tuseme amen.
Tupige makofi matatu ya Utatu Mtakatifu. Ubarikiwe na Bwana mchungaji.